Jina naitwa Rahma Matiasi.
Ehe.
Nimekuja kukabidhi vitu hapa vya kiganga.
Vitu vya?
Vya kiganga.
Wewe ni mganga?
Hapana, nilipewa na mganga.
Eh?
Nilipewa na mganga.
Kwa sababu gani?
Kwa ajili ya kunilinda, lakini nikaona havina ulinzi wote kwangu.
Unalindwa na nini sasa? Na uchawi?
Hapana. Baada ya kuja hapa nikafunguliwa, nilikuwa nasumbuliwa na mkono.
Unalindwa?
Nikaenda kwa Ndio.
Ulikuwa unaumwa? Kwa hiyo ukienda kutafuta msaada.
Ndio, nimeenda lakini Sijapata.
haujapata. Ukaja hapa ukapata.
Nikapata.
Ikabidi sasa uje ukabidhi ulinzi sasa.
Ndio.
Ule ulinzi wako ule.
Ndio, sio ulinzi.
Yes.
Hebu ule ulinzi ni nini?
Hayo ni mavazi.
Ni mavazi.
Ndio.
Ulikuwa unayavaa?
Aliniambia kwamba kuna jini ambaye atakayenilinda. Na kila jini hapo ana nguo zake.
Kila jini ana nguo zake hapo.
Ndio.
Kwa hiyo unawavalisha majini wewe mwenyewe.
Ndio, akipanda Ndio.
nguo zake. Ili wakulinde.
Ndio.
Lakini wale hawajakusaidia chochote.
Hamna alichonisaidia.
Pamoja na fimbo hiyo.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Ikulinde. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu tumsomee kwa nguvu nyingi. Waganga wamekulinda paka na sime na kila kitu.
Yes.
Lakini bado pamoja na kukulinda umekuwa unaumwa.
Hawajanilinda, ndio maana nikaja mahali hapa baada ya kujiungamanisha na YouTube, nikaona watu wanavyoponywa hapa, nikaamua nije niachane na hivi vitu.
Na umefika, Yesu akakuponya pale pale.
Nimepona kabisa, mkono ulikuwa unauma mpaka kwenye bega, shingo, nikawa silali hata kukunja nikawa siwezi.
Kwa hiyo baada ya kupona umeamua usalimishe sasa vitu vyote.
Nikaamua nisalimishe, nilikuwa nikikaa na
Pigie Yesu makofi ambayo ni makubwa sana.
Yes.